Nipo katika soko la Mchikichini Ilala jijini Dar es Salaam, nikipita katika baadhi ya maduka kuona namna ya biashara hii ya mitumba ya nguo za ndani zilivyokuwa hapa na namna ambavyo basi watu wanauza biashara hii. Lakini je, watumiaji wa nguo hizi wana lipi la kusema, na pengine je, wanajua athari ya matumizi ya nguo hizi zilizotumika?
Lakini kuhusu nguo za ndani mimi siwezi kuwashauri kwamba wanunue nguo za ndani kwa sababu zina madhara. Zingine nakuta ndio hivyo, mtu akashavaa huko, huwezi jua na maradhi gani.
Kwanza kutuhukumu sio sisi walaji. Hivi biashara zote zinapitia bandarini. Bandarini kuna ulinzi, kuna CCTV, kuna usalama taifa, kuna askari. Lakini cha ajabu bandarini inatoka, tunakuja tunauzua sisi, tunakuja kukamatwa sisi huku.
Ipi ni kauli ya shirika la viwango nchini TBS?
Nakiri ni kweli bidhaa za mitumba bado zinaonekana ziko kwenye masoko, na hii ni baada ya wale waliokuwa wakiagiza zile bidhaa, tumebaini njia mpya ambayo wanaitumia sasa kuingiza sokoni hizi bidhaa ambazo tumezipiga marufuku. Kwa sasa hawaziagizi tena kama nguo za ndani za mitumba, isipokuwa wanachanganya kidogo kidogo kwenye beli zingine ambazo zinakuwa na nguo zile ambazo zinaruhusiwa.
Wataalamu wa afya wanabainisha madhara zaidi.
Watoto wengi wa kike wanapata maambukizi haya ya UTI au urinary tract infection au maambukizi katika njia ya mkojo. Lakini unaweza kupata pia maambukizi katika njia ya kike au njia ya uzazi, lakini pia na njia za haja kubwa, pamoja vile vile na fungus mbalimbali za kwenye ngozi. Kwa hiyo hata mionzi inaweza kuwemo na ikaathiri.
Haya ni ya Dar es Salaam. Mimi ni Ngara Yai Ole Kimosa, na sasa nakuunganisha na Adolf Mbata kutoka mkoani Mbeya.
Shehena ya nguo za ndani za mitumba za kina mama ambazo zinaelezwa kuwa hazina viwango, ambapo zoezi limefanyika katika mikoa yote ya nyanda za juu kusini. Akizungumzia zoezi hilo, msimamizi wa shirika la viwango nyanda za juu kusini Abeli Mwakasonda amesema lengo ni kuhakikisha bidhaa hizo haziingii kirahisi nchini.
Hizi ni nguo ambazo haziruhusiwi kuvaliwa na Mtanzania kwa sababu zina madhara makubwa sana katika mwili wake. Kwa hiyo Watanzania, hizi nguo kwa kweli msifanye biashara hii na msinunue na kuzivaa hizi nguo.
Mkuu wa wilaya ya Mbeya Paulo Ntinika mara baada ya zoezi anasema operesheni hiyo itakuwa endelevu kwa kila mfanyabiashara.
Sisi katika wilaya ya Mbeya, ndani ya mkoa wa Mbeya pamoja na wilaya zake zingine, tutaendelea kuweka operation kali sana.
Ernest Simon ni afisa udhibiti ubora TBS pamoja na mmoja wa watumiaji wa bidhaa hizo wakazungumzia athari kubwa iliyopo baada ya matumizi.
Hili zoezi ni endelevu. Wito wetu kwa wafanyabiashara ni tunawaambia wafanyabiashara wafuate sheria.
Nguo za mitumba za ndani sio nzuri, acheni, zina madhara. Nendeni mkanunue nguo zile za dukani.
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.